Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Business plan ni kama dira inayokuongoza jinsi ya kupanga na kusimamia biashara mpya. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia hatua ya mwanzo ya kuanzisha biashara na usimamizi wake kwa ujumla. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya biashara. Wanaotoa fedha wanahitaji kuhakikishiwa kuwa wanatoa fedha kwenye biashara ambayo inaweza kurudisha fedha hiyo iliyowekezwa. Kabla hujatengeneza business plan ya salon, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya salon. Biashara ya saluni huhusisha huduma mbalimbali kama vile kukatwa nywele, kutengeneza nywele kwenye staili mbalimbali, kutengeneza kucha za miguu na mikononi, kupamba uso na sehemu nyingine za mwili na kadhalika. Fursa za biashara ya saluni ni zipi? Fursa za kufanya biashara ya saluni ziko za aina tatu kama ifuatavyo. Namba 1, eneo halina saluni. Eneo linalohusika halina saluni yenye kukidhi matakwa ya wateja wa eneo hilo. Kama ni eneo la wakazi wa kipato cha kati na hakuna saluni ambayo inakidhi matakwa yao, basi hapo kuna fursa ya kuanzisha saluni. Hivyo hivyo inaweza kuwa kwa wakazi wa kipato cha chini au cha juu. Namba 2, huduma za saluni haziridhishi. Eneo linalohusika lina saluni, lakini huduma za hizo saluni haziridhishi. Kwa hiyo kuna fursa ya kufanya biashara ya saluni itakayotoa huduma inayokidhi matakwa ya wateja. Namba 3, bei za huduma za saluni ni ghali. Eneo linalohusika ndiyo lina saluni, lakini bei za huduma zake ziko juu. Hivyo kuna fursa ya kuanzisha saluni yenye huduma ambazo bei zake ni nafuu. Dhamira ya kufanya biashara. Kuona fursa mahali fulani ya kufanya biashara ya saluni hakuwezi kukuhakikishia mafanikio iwapo utafanya uamuzi wa kuanzisha saluni. Jambo la msingi ni lazima uwe na dhamira ambayo itakupa msukumo wa kutaka kufanikiwa katika kuanzisha biashara ya saluni. Dhamira mara nyingi huwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Namba 1, soko la saluni. Lazima uwe na msukumo wa kutaka kutekeleza mambo muhimu ambayo yamo katika soko la saluni ili uweze kufanikiwa katika biashara ya saluni. Namba 2, huduma kwa wateja. Lazima uwe na msukumo wa kutaka kutoa huduma nzuri za saluni zinazokidhi matakwa ya wateja. Utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya saluni na kuna dhamira ya kufanya biashara, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan ya saluni. Utengenezaji wa business plan ya saluni umegawanyika katika sehemu kuu 7. Namba 1 ni muktasari wa business plan. Hii hapa inaeleza kwa kifupi kuhusu saluni unayoanzisha na kueleza sababu ambazo unafikiri saluni yako mpya itafanikiwa. Vile vile unatakiwa kueleza kwa kifupi huduma utakayotoa kwa wateja wa saluni pamoja na habari muhimu kuhusu biashara hiyo mpya ya saluni. Pia unatakiwa kuweka muktasari wa makisio ya mauzo na faida kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya biashara ya saluni ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na hiyo saluni.
Hii mara nyingi inakuwa ni sehemu ya kwanza ya business plan, lakini katika utengenezaji inakuwa ni sehemu ya mwisho kwa sababu inakuwa ni kifupisho cha mambo yote yaliyoko kwenye business plan, lakini kwa kuanzia inawekwa sehemu ya kwanza. Namba 2 ni maelezo mafupi ya saluni. Eleza kwa kina jinsi ambavyo saluni yako inaweza kuwa na ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili wateja katika eneo husika. Jaribu kueleza kundi la wateja ambalo litapata huduma inayokidhi matakwa yake. Pia eleza kwa kifupi muono wako wa jinsi utakavyokabiliana na ushindani kutoka kwenye saluni ambazo ziko kwenye hilo eneo. Hakikisha sehemu ya biashara inavutia kwa kuweka vifaa kama television, music system, air conditioner na kadhalika. Namba 3 ni maelezo ya huduma ya saluni. Huduma za saluni zimegawanyika katika sehemu kuu 8 kama ifuatavyo. 1. Kukata nywele, kuweka rangi nywele na kutengeneza nywele kwenye styles ambazo ni mbalimbali. Namba 2, kuondoa nywele kwenye miguu na mikono kwa kutumia wax. Namba 3, kutengeneza kucha za miguu na mikononi. Namba 4, kutengeneza uso. Namba 5, huduma za ngozi kwa ujumla. Namba 6, huduma za kunukia. Namba 7, huduma za masaji. Na namba 8 ni huduma nyingine mbalimbali za urembo. Eleza jinsi hizo huduma mbalimbali za saluni zitakavyotolewa kwa wateja. Eleza ubora wa huduma za saluni yako zikilinganishwa na zile za washindani wako. Ni muhimu kuhakikisha kuwa wahudumu wanakuwa nadhifu na wenye nidhamu ya kufanya kazi. Siku zote inabidi wafahamu kuwa mteja ni mfalme. Hivyo inabidi wawe makini wakati wanatoa huduma kwa wateja. Namba 4 ni uchambuzi wa biashara ya saluni. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya saluni na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya saluni. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya saluni na ueleze mambo wanayofanya wamiliki wa saluni kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika ufanyaji wa biashara ya saluni. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya soko la saluni na mambo muhimu katika soko hilo. Jaribu kuangalia wamiliki wa saluni waliofanikiwa wanaendesha vipi biashara zao. Kwa nini wanafanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya washindani? Namba 5 ni mikakati ya kuendesha saluni. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza saluni na uuzaji wa huduma za saluni ambayo iko tofauti na ile za washindani wako. Kuna mambo manne hivi ya kuangalia. Namba 1, bei za huduma ya saluni. Hakikisha unaweka bei nafuu za huduma za saluni ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Namba 2, huduma za saluni majumbani. Jaribu kuanzisha huduma za saluni ambayo inahusu kuwatembelea wateja wakiwa majumbani kwao. Namba 3, matangazo ya huduma ya saluni. Tumia mabango au mitandao ya jamii ya kompyuta na hata redio au televisheni kutangaza huduma za saluni yako. Na namba 4, huduma ya wateja. Hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wa saluni wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa za wateja. Namba 6 ni muundo na uongozi wa saluni. Eleza muundo wa saluni ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na huduma mbalimbali na viongozi watakaosimamia hizo sehemu za huduma. Eleza umiliki wa saluni kisheria kama vile saluni inamilikiwa na mtu mmoja au saluni ni ya ubia au saluni inamilikiwa na kampuni.
Tumia picha kuonyesha muundo wa saluni na uongozi wake. Eleza majukumu ya kila kiongozi na wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza sehemu mbalimbali za huduma za saluni. Namba 7 ni uchambuzi wa kifedha wa biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Kama unatarajia kutafuta mtaji wa biashara, basi hii sehemu itumike kueleza kwa kina mahitaji yako ya mtaji. Fanya makisio ya kiasi cha fedha utakazohitaji ndani ya miaka 5 na jinsi utakavyotumia hizo fedha. Eleza kama unahitaji mtaji wa kuanzisha biashara, masharti ambayo uko tayari kuyatekeleza na muda utakaohitaji kulipa mkopo. Eleza kama unahitaji fedha kwa ajili ya kununua vifaa, bidhaa, kulipia gharama za uendeshaji na kadhalika. Taarifa ya uchambuzi wa kifedha ni muhimu kwa kuwa inatakiwa iwaridhishe wadau kuwa biashara itakuwa vizuri na endelevu. Weka makisio ya mauzo ya huduma za saluni, gharama za kununua vifaa, gharama za kuendesha biashara na gharama za kifedha. Vile vile, fanya makisio ya faida kubwa na faida halisi. Na mwisho, fanya makisio ya gharama za kifedha kwa muda wa miaka 5 ijayo. Tengeneza taarifa ya mapato na matumizi kwa muda wa miaka 5 na mizania ya biashara kwa muda wa miaka 5 ijayo. Kwa mwaka wa kwanza, jaribu kufanya makisio ambayo yamegawanyika kwa mwezi, miezi 3, nusu mwaka na hatimaye mwaka mzima. Mwisho wa business plan huwa tunaweka viambatanisho. Tumia viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizowekwa kwenye business plan. Viambatanisho vinavyotumika mara kwa mara ni kama ifuatavyo: historia ya mikopo ya siku za nyuma, picha za bidhaa na huduma, barua za utambulisho, leseni mbalimbali, vibali mbalimbali, wasifu wa wenye biashara, wenye saluni, hakimiliki kama zipo, taarifa za kisheria na kadhalika. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kutengeneza business plan ya salon. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel ambapo contact namba zake ziko mwisho wa hii video. Asante kwa kunisikiliza.